Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC, Mheshimiwa Queen Sendiga amesema iwapo atapata ridhaa ya kuiongoza nchi, atahakikisha anatatua tatizo la maji lililopo mikoa mbalimbali nchini. Mwandishi wetu Fatuma Maumba anaripoti kutoka mkoani Mtwara.
Mgombea huyo wa urais ameyasema hayo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wakati akizungumza na wananchi kijiji kwa kijiji na kata kwa kata.
Tandahimba ambako uchangiaji wake wa kodi kwenye nchi huu ni mkubwa kwa sababu ya zao la korosho. Panapokosekana maji, kweli hili swala linatia ukakasi kabisa kwenye akili. Ina maana wabunge wanaochaguliwa kwenye jimbo hili wanashindwa hata kutumia pesa za mifuko ya jimbo kuchimba visima hata kama ni vinne nne vitano vitano kwenye kila kata, au kijiji kimoja basi pakachimba hata visima viwili. Hata kama bajeti ya serikali kuu, wizara ya maji bado haijakuwa tayari, lakini mbunge ana access ya kupata pesa. Pesa ya mfuko wa jimbo zinatoka kwa kila mbunge. Mbunge anapewa pesa ya mfuko wa jimbo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii jimboni kwake wakati anasubiri bajeti kuu ya serikali itoke.
Akiwa katika kampeni zake katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Tandahimba, Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga anatoa kauli gani kwa wananchi?
Hivi niko Chaume Tandahimba, natafuta kura kwako wewe Mtanzania wa Tandahimba. Naomba kura yako ya ndio. Nina vigezo, nina uwezo na nimekidhi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa rais wa nchi. Watanzania, twende tukabadilisha historia. Miaka 59 tukaweke mwanamke wa kwanza rais Tanzania. Nina imani mabadiliko yatakwenda kutokea. Mama ni kiongozi mahiri. Tumeona uongozi uliopo. Tumeona lundo kubwa la mafisadi.
Mgombea huyo wa urais kupitia chama cha ADC anaelezea kipaumbele chake kwa wananchi wa wilaya ya Tandahimba.
59 tunakwenda kuweka rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Mimi tarehe 5 nakwenda kuapishwa. Na naomba niwaambie ukweli kabisa, urais huu mimi nautaka ukweli. Yaani nautaka kweli kweli, yani nikikaa mpaka naota habari ya kuongoza nchi hii. Kwa sababu yako nayoyaona kwamba viongozi wote waliopita hawajagusa panapotakikana, haswa kwenye maisha ya Mtanzania mwenyewe. Hawana vipaumbele vya kumsaidia Mtanzania, wana vipaumbele vyao vingine. Mimi kipaumbele changu ni kumwona kila Mtanzania anatabasamu, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za dunia, Watanzania tunaongoza kwa huzuni. Yaani sisi hatuna raha kabisa ya kuzaliwa, wakati tuna kila kitu kwenye nchi yetu. Huzuni za nini? Matokeo yake tunagombana gombana tu hapo, kutwa mtu kamnunia kampiga mwenzie. Msifikiri ni nyie, ni stress tulizonazo. Serikali imetengenezea mifumo mibaya sana kutofanya tuweze kuwa na maendeleo ili kila mtu aweze kuenjoy maisha haya.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, Fatuma Maumba wa ITV.